Shika huu mkoba.
Hapana! Hapana!
Vipi mpenzi?
Sasa tu hivi hapo umefikaje?
Mimi nimeingia tu naona mlango uko wazi.
Mlango upo wazi? Hapana, kipindi nalala na hakika kabisa mlango pale nilifunga na funguo zile pale zinaning'inia. Sasa inakuwaje wewe umeingia? Umeingiaje ingiaje?
Mpenzi, mimi nimefika muda mrefu tu mlango nimekuta uko wazi.
Okay, sawa. Wewe umefuata nini hapa? Alafu unakujaje bila taarifa?
Nimekumisi mpenzi wangu.
Yaani tu hivyo hapo umenimisi mimi hapa?
Ndio, nimekumisi.
Unajua naogopa kweli.
Unaogopa nini sasa?
Kwa sababu tu nililala hapa kuna kitu cha maajabu ambacho nahisi nimeota. Alafu sielewi na kwa nini zinarudia rudia hizi ndoto.
Ndoto gani hiyo unaweza kuniambia?
Hapana. Sidhani kama itakuwa inakuhusu. Ila tu kwa sababu umekuja kwa ajili yangu, basi fuata yako. Mengine yatakushinda.
Ah, sawa, mimi nimekumisi sana mpenzi.
Okay, sawa. Kama wewe tu hivi umenimisi, basi nivue shati. Nivue shati kama umenimisi.
Ah, sawa.
Kwa umenimisi kama nini?
Eh, nimekumisi.
Umenimisi mpaka kichogoni. Umenimisi mpaka kichogoni.
Yeah.
Haya poa basi. Na mimi mwenyewe nimekumisi, huenda labda utanipotezea mawazo ya ndoto nyevu sijui ndoto mbaya mbaya. Yaani vita vingine hivi kama vya maji maji vinakuja ghafla, lakini kwa sababu hata kama sijajiandaa lazima nikupe kitu roho inapenda mpenzi wangu.
Mkuu,
Nakusikiliza.
nimekuja nina shida. Kuna jambo linatutatiza sisi wanachama. Haiwezekani mtu mgeni amekuja amepewa madaraka makubwa kama hayo, wakati sisi wenyeji tupo.
Nilitambua ujio wako kabla hujafika hapa. Hivyo basi, kila mmoja wenu anatakiwa kutambua mimi ni kiongozi wenu. Kwa hiyo nitakapotoa maamuzi yangu sihitaji muyajadili wala kuyapinga. Husna ni binti msikivu na ni binti makini. Kwa mtazamo wangu naamini ataifanya kazi kwa haraka, tofauti na nyie. Na hampaswi kunilaumu kwa sababu niliwapatia hii kazi mlishindwa kuifanya.
Lakini mkuu, unakosea. Unawezaje kumwamini yule mgeni kuliko sisi wenyeji? Akikusaliti
Nyamaza!
Unajaribu kujibizana na mimi? Sasa basi, kabla sijafanya maamuzi magumu ambayo unaweza ukajutia, naomba utoke mbele ya macho yangu. Toka!
Nashukuru dadangu kukuona njiani hapa. Maana mguu ulikuwa unakuja hapa kwako. Nyumbani kwako kuja kukuona. Shemeji amenipigia simu na kunigia taarifa kwamba ulikuwa unaumwa. Sana shangaa hapa ghafla tunakuona njiani ukiwa na afya. Kulikoni tena?
Ni kweli kakaangu, ni tatizo kubwa kweli lililonikuta. Asubuhi kipindi naamka, ile natoka nje, ghafla tu nilikuta nimeanguka uwanjani.
Huo ni uchawi utakuwa. Baada hapo ilitokea nini tena?
Shemeji yako alimpeleka kwa mtaalamu na bahati nzuri tukapata tiba thabiti.
Ah. Kwa hiyo mtu huyo alivyoelekeza mtaalamu unaweza kumfahamu?
Mtaalamu alituambia hivi, kuna kijana mmoja anaitwa Mwasi, huyo ndio analifanya yote.
Yaani Mwasi. Yaani Mwasi ni mtu mmoja ni mbaya sana. Yaani yule jamaa hapa kimtaani ni mchawi. Yaani ni mwanga, ni mwanga, ni mwanga kabisa yani. Alafu ambaye anapenda kuifuatilia familia yetu. Ina sasa inavuka inafika mwisho, anavuka hadi mipaka kwa sasa.
Kwani kaka, yule kijana ni mchawi?
Ina maana yangu mjui Mwasi kijijini hapo? Ya jamaa maarufu anajulikana hapa, yani mchawi kijana yule. Yaani sio poa. Yaani mwanga ni mwanga kabisa hapo. Watoto wanaanza kumuogopa hapa kijijini. Yaani nafikia mpaka sasa ningeona ni familia yetu. Kavuka mipaka kwa sasa.
Basi sawa kaka, kwa kuwa nilikuwa nakuja kwako, haina budi nirudie kaka.
Sawa, maana mimi safari kwa nakuja kwako kukutazama dadangu. Haina noma, tuongozane tu nikamwone na shemeji kwa.
Sawa, twende.
Sawa.
Husna, ulizani utaweza kunikimbia?
Karibu bwana Shemu.
Asante sana.
Karibu sana bwana.
Poleni sana.
Shemeji, asante kwanza. Ila matatizo, binadamu ana chuki sana. Sielewi tatizo ni nini na sijui kama nimewakosea nini. Yaani shemeji, dada yako ukisikia kafa. Mimi namshukuru sana Mateo. Yaani yule jamaa ni mganga sana. Ila kingine sio kama kanichonganisha, ila kanitazalisha. Kanieleza mtu aliyofanya upuuzi wote hapa nyumbani. Shemeji, Huwezi kaamini kama Mwasi ndo kafanya ujinga. Yaani na ule ubuda afu anakuja kufanya upuuzi kama huu. Ukimuona mtaani ni kama chizi fulani yule jamaa.
Bwana shemeji, huyo mtu uliomtaja ni kitu kimoja cha hatari sana ujue. Mwasi mtu mmoja ni mchawi sana hapa mtaani. Isitoshe ana hela yake, yaani ana noti yake. Hiyo noti hiyo akikupa wewe lazima ikupotee. Ile noti ya chuma ulete. Yaani muogope mtu kanaye mbali. Ulivyomtaja tu hapa. Shemeji, huyo mtu anaifuatia sana familia yetu.
Siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Tambua nilikuamini sana na nikakuveka madaraka ambayo hata sikuwahi kufikiria kumpatia kazi hiyo mtu kama wewe. Nikawanyima vijana wangu, nikakupatia wewe hali ya kuwa ulikuwa ni mgeni tu, lakini matokeo yake umekuja kunisaliti, na kuvunja uaminifu wangu nilioweka juu yako. Hivyo basi leo nimekuja hapa, ama zako ama zangu, mpaka kieleweke.
Mimi kuja kwenu ilikuwa kama njia tu ya kuipata noti nyeusi. Mimi mwenyewe nilikuwa na shida nayo hiyo noti. Kwa hiyo huwezi kunifanya chochote kile, mwangalie na sketi yake mchumba tu.
Husna, unasubutu kuongea maneno ya dharau dhidi yangu? Sasa basi, huu ndo mwisho wako. Ah!
Shemeji, yule kaya kanyaga. Anijui mimi. Mimi ndo Munge baby sela kisela mansela muni sifagili dela. Kwa mchumba hapo kaya kanyaga. Mimi ndamuonyesha.
Yaani shemeji yangu. Yaani dada afika njana vinigia ile story afinitaja mtu huyo anaitwa Mwasi. Mpaka nikapata nini nikashikwa bungwazi. Yaani kavuka mipaka mpaka sana ingie kwenye familia. Ya pole sana. Dadangu pole sana. Kwa hiyo unachukua uamuzi gani kwa hilo jambo sasa?
Shemeji, mimi uamuzi wangu ng'ado tu ng'ado kama unavyonijua. Acha nikoe hivi kimya kimya, ila siku ukiona sipo mtaani, kituo cha kwanza kuja kuniulizia ni kituo cha polisi. Yule mtoto si kama DDC kamia Chamanzi, ndamuonyesha.
Nakubali shemeji wangu kwa jinsi ulivyokuwa mndava mndava hapo. Ah. Hiyo muoneshe kweli wewe.
Mimi ndamuonyesha wife. Yaani wewe usiwe na wasiwasi, tua kama ulivyo. Huyu buda huyu sijui Mwasi sijui buda sijui nini, mimi nitamuonyesha shemeji. Amini ninachokwambia mwanangu. Mimi masigara sigara ya kichawi mtaani kwangu mwenyewe msela sana. Safari ndamwashia bangi hapa nione kama takanyaga. Tukikutana mtaani na kanyaga.
Utafanya jambo la muhimu sana maana yule kashindikana mtaani hapo. Yaani sio kwa wazee, sio kwa watoto. Kashindikana na uchawi chawi wake wewe. Wao uchawi chawi wake huko vijijini kusha kucha hapa mtaani.
Kweli?
Mji ushakuwa mkubwa wa sasa uchawi wa nini sasa?
Sawa. Mwanamtu, mwangalie chochote kitu shemeji apate.
Ya, shemeji usijali bwana. Mimi nilipotoka nishakuwa fresh na nishashiba bwana.
Sio nalialia kama watoto wa majirani hao na njaa hao.
Ya. Ngo ni chimbe zangu, mimi ngo ndege zangu bwana.
Ila kikwio.
Eh? Mwachie mgonjwa nalo bwana. Kwa hiyo bwana mimi ndege zangu bwana.
Ah, mimi nashukuru shemeji kuja kukuona.
Sawa. Dada. Ah, ugua pole bwana. Na, kwa elimu.
Mkuu,
Nakusikiliza.
Mambo tuta ghafla ghafla tu. Kulikoni tena?
Kuna jambo linasumbua sana akili yangu. Nadhani mnatambua tupo katika vita kubwa ya kuisaka noti nyeusi, na nimeshatoa kazi kwa muda mrefu sana, lakini imekuwa ni ngumu kuweza kuipata noti nyeusi. Niliweza kumpatia kazi binti Husna, lakini Husna amenisaliti.
Ai. Nilijua tu wewe mkuu umeamini sana rangi nyeupe, ndiyo maana anawe.
Nyamaza! Kweli kabisa chile ulichokiongea. Maana majukumu nilimkabidhi mimi. Leo ghafla nikuja kumwamini mgeni na kumpa haya majukumu.
Sawa, huu sio muda wa kulaumiana na sio muda wa kujibizana, maana haitotusaidia kitu. Hii imeshatokea na inabidi tuangalie yajayo tuweze kuikamilisha kazi yetu, maana kabla ya yeye tulikuwa sisi. Hivyo basi nairudisha hii kazi mikononi mwenu. Nahitaji muifanye kazi ya kuisaka noti nyeusi popote ilipo na kuileta katika himaya hii. Na huyu binti Husna, ninatoa agizo, popote mtakapomuona hakikisheni anauawa na mnaileta nyama yake katika himaya hii, katika kilinge hichi, tumle kwa kusherehekea. Sawa?
Sawa mkuu.
Husna, Husna, popote ulipo, umeanzisha na utayamaliza.
Umesikia? Leo ndo mwisho wako. Yaani leo ndo nakuua. Yaani kama sijakuua ngoja kwa nimtaarifu mkuu wangu. Nikwambie kabisa kwamba nimemaliza kila kitu. Eh, halo. Mkuu. Ah. Nimekutana na Husna bwana hapa. Eh, yaani ndo nataka nimalize kila kitu. Wewe si unataka nyama? Leo ndo naua. Namaliza. Nakuletea nyama sasa hivi hapa. Umeelewa? Usinicheleweshe bwana. Usije nikakosa kuua mapema bwana. Sawa. Kabla sijakuua, ngoja kwanza nipige vitu vyangu. Si unajua?
Kwa hiyo wewe uniogopi, si ndio? Unijui. Ila ngoja. Wewe unaonekana una kiburi cha kufa. Sasa nakumaliza. Ha? Wewe mgumu kufa eh?
Mkuu, ujio wangu mimi kuja kwako hapa, kifo cha Chino kimenishtua sana. Binti Husna anaonekana na nguvu kubwa sana, mpaka mimi nanitia wasiwasi.
Kwani kufa kwa Chino wewe kuna kuumiza?
Ndiyo mkuu, kiantia hofu na kuwa mwoga zaidi yani.
Kufa kwa Chino sio mwisho wa hii kazi.
Mpenzi, nimekuita hapa na shida mzee.
Ah, yani tu hivi umenitia hivi huku una shida?
Ndiyo, na shida.
Basi sawa, niambie.
Nilikuwa na shida ya hela.
Ah, yani ulikuwa shida na hela?
Ndiyo.
Bro.
Mpenzi, mbona unafikiria sana?
Hamna, unajua usawa huu unakaba sana alafu una shida na hela. Sawa, ulikuwa una shida na shilingi ngapi labda?
10,000 tu.
Ah, ulikuwa na shida na shilingi 10,000.
Ndiyo.
Ah.
Sawa.
Ila kinachohitajika ni kutuliza akili na kujua ni nini tunachokifanya, ili mradi tu yule binti auawe. Hapo hakuna linginelo. Na hii kazi kwa sasa ipo mikononi mwako, inatakiwa uifanye kwa haraka. Na kilichomua Chino ni uzembe wake. Nilishamwambia usiwe unaenda kazini ukiwa umelewa, lakini amekuwa mbishi, na huu ndio mwisho wake.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Kwa kuwa umenithibitishia wewe, nitalifanya jambo kwa haraka sana. Natumaini utakubali tu.
Inatakiwa utimize kwa haraka sana, maana wewe ndio kijana pekee uliyesalia na ninayekutegemea. Tuliza akili yako, ujue nini cha kukifanya. Sawa?
Sawa mkuu.
Na kama utashindwa kuifanya hii kazi, tambua fika hata kuua Husna tena. Nitakuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Hili jambo ndio jukumu langu mimi. Ndalimaliza.
Safi sana. Hakikisha unafanya kazi kwa haraka.
Usijali. Basi sawa mkuu. Ningo niendelee na safari zangu pale, maana ni wa bustani yako nalima lima pale, ngoja nikakupizia.
Sawa.
Sawa.
Zingatia hilo.
Sawa.
Lakini tu hiyo hela hiyo wewe shike vizuri. Kwa sababu hela hiyo ikidondoka tu manake imepotea. Alafu ikishapotea hauioni ngo, yani hauioni tena.
Sawa.
Ah, poa. Lakini mpenzi, yani hapa mimi nitaambia kitu wewe.
Niambie tu basi.
Yaani hivi kwa sasa hapa leo tunaenda porini au tunaenda nyumbani?
Tuende nyumbani.
Kweli? Ndio mpenzi wangu mimi nakupenda sana yani. Maana humu maporini kuna nyoka humu, alafu kuna nyuki. Tunaweza tukang'atwa alafu ikawa hivyo yani. Sasa basi twende.
Yeah, it's Fatty Brown. Menifanya na furahi mileti, menishika mpaka wai kitu nyeti, sababu ndugu na ruba tang'ang'ana, misogopi wakuna waseme sana. Tena namshukuru Mungu walumbwa wikiendi, Afrika ni mzungu, shepu imevunja bende, tokitembea nyuma kokoro, cheza lumba ndombolo. Oh, eh, oh. Oh.
Sasa mbona tu hivi umeziba njia?
Oh, shuka pale.
Ah, sikia kitu kimoja. Mimi siwezi kushuka wala siwezi kukupisha, sawa? Alafu wewe haiwezekani unatoka tu huko mara naenda hivi unaniziba njia, naenda huku unaniziba njia. Shida nini?
Ah.
Shida nini?
Wewe. Kwa kuwa umegoma kushuka pale chini. Nisikilize nikwambia kwa makini. Na tena unisikilize sana. Umeelewa? Wewe nilikuwa nakutafuta kitambo sana mwanangu. Tena ah? Dharau au sio? Wewe nisikilize nikwambie kitu, sawa? Wewe umeatimba mwanangu. Yaani wewe umeakanyaga. Tena umeakanyaga haswa.
Yaani wewe hata ueleweki. Unatoka tu huko, unakuja hapa unanisimamisha, hata salamu hamna. Shida nini? Ungetoka kwanza huko ungesema buda vipi? Za saizi inakuwaje? Unakuja tu unabotuka botuka, unabotuka botuka. Shida nini ndugu yangu?
Shida wewe mchawi. Mwanga mkubwa fyoko, unashangaa nini?
Kwa mimi mchawi manake. Sikia kijana, mimi naweza nikakufunga kwa tabia yako ya kuniambia mimi mchawi. Sawa? Kwa kuwa makini, take care. Take care kabisa. Yaani your brain is confuse your mouse, you know?
Sasa nisikilize kwa makini mwanangu. Wewe unajifanyia chizi, mimi zako kichaa, mwende azimu nimepagawa. Sawa? Wewe umenilogea mke wangu. Yaani umenilogea mama mtu wangu. Umeelewa? Sawa? Sasa mimi nilikuwa nakusaka kitambo sana nimalizane na wewe. Kwa kuwa unajifanya chizi na mchawi, mimi zako siogopi mchawi, si mwandafi yote mwenyewe sela kisela. Mansela muni sifyagilidela.
Wewe kama bangi zako zinakupeleka pabaya basi zibangue. Alafu kama mganga wako ulioenda huyo amekwambia kama mimi nimemloga mke wako, basi jua kuwa huyo mganga huyo mimi hapa nina bifu naye. Sawa. Mimi mpaka nimloge mke wako kwa lipi alichokuwa nacho?
Wewe chizi, wewe kichaa. Wewe wachawi wote wa mtaa bwanao huyu hapa, sawa? Wewe si ndo Buda? Wewe si ndo mwasi? Sasa saizi ndo nakuonyesha show. Wewe si unadharau, subiri nikuonyeshe.